Hiyo maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea hapa tunayatekeleza. Tunashukuru sana tukipata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu, na sisi tupo kwa ajili ya kupokea maelekezo na kuyatekeleza. Moja kubwa lilizungumza kwamba serikali haina shaka na kazi tunazozifanya sisi TANAPA, na sisi hilo tumelichukua na tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini kubwa alituelekeza kwamba Tanzania imeshafahamika sana, watalii wengi wanakuja, lakini ujio wa watalii wengi wamejielekeza kupitia hifadhi za kaskazini. Sasa tuna maelekezo hayo kwamba alitolea mfano hifadhi kama ya Mikumi kwamba pia tuweze kufanya matangazo ili pia tuweze kuwaelekeza wageni waweze kuja maeneo haya ya hifadhi mbali na zile za kaskazini. Sisi kama TANAPA tunatekeleza maelekezo ya serikali, na serikali ilishapata mkopo mkubwa kutoka Benki ya Dunia ambao mkakati wake ni kupanua shughuli za uhifadhi na utalii katika hifadhi zilizoko nyanda za kusini. Hifadhi zinazonufaika na mradi huu ni hifadhi ya Nyerere, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Udzungwa na hifadhi ya Ruaha, kwa kutekeleza miundombinu ya utalii lakini pia na shughuli za uhifadhi katika hifadhi hizo tatu nilizozitaja. Kwa hiyo naamini hiyo miundombinu inayowekwa itasaidia kuweza kuwafanya watalii waweze kufika kiurahisi, kwa sababu miundombinu hiyo imo ya barabara, lakini vipo na viwanja vya ndege ndani ya hifadhi za Nyerere, Mikumi na hifadhi ya Ruaha. Lakini pia kama mnavyofahamu tuna uwanja mkubwa wa Songwe. Kwa hiyo na huu uwanja wa Songwe kwa namna moja tunaishukuru sana serikali kwa sababu ndege sasa zinaweza zikatua masaa 24. Kwa hiyo tunaamini ndege kubwa zitaleta watalii, zitatua uwanja wa Songwe, na kutoka hapo itakuwa ni rahisi kwenda kutembelea hifadhi zilizoko jirani hapa, hifadhi ya Kitulo, hifadhi ya Ruaha, watenda hifadhi ya Katavi, watatembelea na misitu ya Rungwe, watatembelea ziwa Nyasa huko fukwe huko, na wengine wataenda mpaka huko kutembelea maporomoko mazuri na marefu sana ya Kalambo huko mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo naamini juhudi hizi za serikali zinazofanywa zitasaidia kuweza kuwafanya watalii mbalimbali wa ndani na wa nje waweze kutembelea maeneo haya yaliyoko sehemu mbalimbali.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.